Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Aprili 30, 2024 siku ya Jumanne asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari inayosema muktasari wa hotuba ya Mheshimiwa Balozi Pindi Chana. Muktasari wa hotuba ya Mheshimiwa Balozi Pindi Chana inapatikana ndani ya gazeti lako la Nipashe. Lakini habari kubwa ni adhabu ya kifo kufumuliwa. Adhabu ya kifo kufumuliwa, hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe. Na kuna habari inayosema Biteko ataka orodha taasisi zinazodaiwa na vyombo vya habari. Huyo ni Dr. Biteko ataka orodha ya taasisi zinazodaiwa na vyombo vya habari. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe. Lakini Chadema yaitaka serikali kudhibiti kupanda gharama za maisha. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema yaitaka serikali kudhibiti kupanda gharama za maisha. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini katika ripoti maalum ujumbe wa kikandarasi, ujumbe wa kikaratasi ulivyosaidia kumnasa, kumradhi nasema ripoti maalum ujumbe wa kikaratasi ulivyosaidia kumnasa ni kumnasa nani? Basi ndani ya gazeti lako la Nipashe kuna habari kwa kina. Bandari ya Dar es Salaam yapokea meli 34 za mizigo. Hii ni bandari ya Dar es Salaam kupokea meli 34 za mizigo. Lakini mafuriko yaendelea kuathiri mkoa mbalimbali, watoto 7 wafariki dunia. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Mafuriko yaendelea kuathiri mikoa mbalimbali, watoto 7 wafariki dunia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi. Kwenye gazeti la Mwananchi na lenyewe linaanza na habari kubwa inayosema kuelekea siku ya wafanyakazi duniani, kikokotoo balaa, kigogo wa zamani wa TUCTA afichua makubaliano ya kikokotoo yalivyokuwa yaipa lawama serikali. Lakini vigogo TUCTA apigilia msumari vyama 19 kuliamsha. Hiyo ni habari ya kikokotoo ni balaa. Lakini sababu mbinu kulidhibiti tope la maporomoko. Sababu mbinu kulidhibiti tope la maporomoko. Kauli ya Samia viongozi Afrika Mashariki, kauli ya Samia viongozi Afrika masharti ya mikopo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini Chadema wachanja mbuga. Chadema wachanja mbuga, mageuzi 13 TAMISEMI kwa elimu msingi. Ndani ya gazeti lako la Mwananchi kuna mageuzi 13 TAMISEMI elimu msingi. Lakini kukazia hukumu kikwazo kupata haki, adhabu ya kifo nayo moto. Kukazia hukumu kikwazo kupata haki, adhabu ya kifo nayo moto. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Mwananchi. Na kuachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Linaanza na habari inayosema mkurugenzi TAIC, serikali ya awamu ya 6 imefanikiwa kusajili wataalamu wa mionzi 788. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini ukurasa wa 4, siku ya madaktari na wanyama duniani yaadhimishwa kwa kutoa chanjo mkoani Iringa. Siku ya madaktari wa wanyama duniani yaadhimishwa kwa kutoa chanjo mkoani Iringa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini habari kubwa ndani ya gazeti lako la Wamachinga ni Biteko, wanahabari lindeni taaluma. Huyo ni Biteko asema wanahabari lindeni taaluma, lakini avitaka vyombo vya habari kulinda maadili ya Mtanzania. Serikali yafanyia kazi madeni ya vyombo vya habari, awataka kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini Bashungwa awaondoa watendaji TEMESA kivukoni da kwa utendaji mbovu. Huyo ni Bashungwa awaondoa watendaji wa TEMESA kivukoni da kwa utendaji mbovu. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Bilioni 73.5 kujenga miundombinu ya kisasa uwanja wa ndege Mtwara. Hiyo ni habari pia ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti la Dira na lenyewe kurasa za mbele linaandika Dr. Biteko wafunda waandishi wa habari, ahidi serikali kufanyia kazi madeni ya vyombo vya habari, avitaka visisaidie serikali kuhamasisha matumizi sahihi ya nishati safi ya kupikia. Lakini asema serikali inafuata jitihada ya kupunguza gharama ya mitungi ya gesi nchini. Asema serikali inafanya jitihada ya kupunguza gharama ya mitungi ya gesi nchini. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Huyo ni Dr. Biteko wa wafunda waandishi wa habari. Lakini Bashungwa awaondoa watendaji walioshindwa kwa majukumu yao TEMESA. Bashungwa waondoa watendaji walioshindwa kwa majukumu yao TEMESA. Lakini wasichana waliokatisha masomo kwa ujauzito kurudishwa shuleni. Wasichana waliokatisha masomo yao kwa ujauzito kurudishwa shuleni.
Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Lakini bado kuna habari inayosema TAEC yatoa elimu ya matumizi salama ya nyuklia, au ni TEAC yatoa elimu ya matumizi salama ya nyuklia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira ya Mtanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti lako la Majira, kwenye gazeti la Majira linaandika Ngorongoro yazindua zoezi la upigaji kura kuwania tuzo ya kivutio bora barani Afrika. Hao ni Ngorongoro yazindua zoezi la upigaji kura kuwania tuzo ya kivutio bora barani Afrika. Lakini serikali kulipa madeni ya vyombo vya habari. Serikali kulipa madeni ya vyombo vya habari ni zaidi ya bilioni 18. Waziri Nape asema ni yao sikuvifanya vyombo vya habari vishindwe kufanya kazi, lakini asisitiza dhamira ya Rais Samia na Biteko atia neno. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini kuna habari inayosema mafuriko yaiweka Ulanga, kumradhi, anasema mafuriko yaiweka Ulanga kwenye hali tete. Mafuriko yaiweka Ulanga kwenye hali tete. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Biteko, uchaguzi utaenda salama, Samia analiongoza vizuri jahazi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini TIC ni injini ya utekelezaji ya maono ya Rais Samia. Huyo ni Majaliwa atoa neno, asema TIC ni injini ya utekelezaji wa maono ya Rais Samia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Tanzania leo asubuhi ya leo, na lenyewe linaanza na habari inayosema mikataba 20 miradi ya umwagiliaji kutiwa saini leo. Lakini Warioba anguruma leo. Ni nani, ni nini kinatokea Warioba anguruma leo? Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini Samia awania fursa mpya Benki ya Dunia. Huyo ni Rais Samia awania fursa mpya Benki ya Dunia. Lakini bajaji, bei ya bajaji kuporomoka. Bei ya bajaji kuporomoka, mchakato katiba mpya waiva. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye ukurasa wa pili wa gazeti lako la Tanzania leo. Lakini nyumba 13 zafunikwa na tope Muleba. Huko ni mkoani Kagera, nyumba 13 zafunikwa na tope Muleba. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Na kuachana gazeti lako la Tanzania leo, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari asubuhi ya leo. Linaanza na habari kubwa inayosema elimu kutumia tafiti kurejesha shuleni wasichana waliokatiza masomo. Lakini CDE Joketi ya waibia siri vijana, asema viongozi wakuu wa CCM wana imani kubwa na vijana, awataka vijana kufanya kazi kwa bidii kulinda imani hiyo. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini Biteko asema serikali inafanya kazi madeni ya vyombo vya habari. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Mwanahabari. Lakini utendaji mbovu Temesa, Bashungwa awa Mbogo. Utendaji mbovu Temesa, Bashungwa awa Mbogo, awaondoa watendaji kivukoni da kwa kushindwa kutekeleza majukumu yao. Hiyo ni habari pia ukurasa wa pili wa gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Mwanahabari kurasa za mbele, tuangazie sasa kwenye michezo na burudani ndani ya magazeti mbalimbali nchini Tanzania. Tunaanza kuliangazia gazeti lako la Wamachinga. Gazeti la Wamachinga kwenye kurasa za michezo linaandika Yanga kusaka mrithi walomalisa kwa utulivu. Yanga kusaka mrithi walomalisa Mutambala kwa utulivu. Lakini Simba Benchikha kocha bora Afrika kuwahi kufundisha Tanzania. Au ni Simba watoa neno kwa kocha mkuu Benchikha aliyeondoka kwamba ni kocha bora Afrika kuwahi kufundisha Tanzania. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini JKT Tanzania ichapa Mtibwa Sugar goli 2-1 Mbweni. JKT Tanzania ichapa Mtibwa Sugar goli 2-1 Mbweni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Dira linaandika Simba Queen yaichakaza JKT Queen 2-1. Tegete Kado wafurahia kurudi ligi kuu. Lakini Yanga huwa tunasajili kwa umakini mkubwa. Huyo ni Engineer Hersi atupia neno wasema Yanga huwa tunasajili kwa umakini mkubwa. Lakini Simba kuwavaa Namungo bila Benchikha leo. Simba kuwavaa Namungo bila Benchikha leo. Hilo ni gazeti lako la Dira. Lakini kwenye gazeti la Majira, Simba Namungo kusimamisha Ruangwa leo kwa dakika 90. Simba Namungo kusimamisha Ruangwa leo kwa dakika 90. Rais Yanga afunguka makubwa matarajio yake. Rais wa Yanga Engineer Hersi afunguka makubwa matarajio yake. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Lakini gazeti ya Tanzania leo kwenye kurasa za michezo linaanza na habari inayosema Simba Queen yaitandika JKT Queen goli 2-0. Lakini nje ndani miezi mitano ya Benchikha Simba. Nje ndani miezi mitano ya Benchikha Simba. Lakini mechi 4 za jasho na damu Yanga.
Mechi 4 za jasho na damu, Yanga ikishinda zote bingwa 2023 2024. Lakini Simba kuivaa Namungo bila nyota 7. Simba kuivaa Namungo bila nyota wake 7. Ni vita vya Uingereza usiku wa Ulaya. Hiyo ni habari ya kimataifa, ni vita vya Uingereza usiku wa Ulaya. Lakini kwenye burudani, Harmonize kunogesha mapokezi ya Pamba leo. Harmonize kunogesha mapokezi ya Pamba leo. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari na lenyewe kwenye michezo linaandika Mgunda aanza kibarua Simba kuiwinda Namungo Ruangwa leo. Simba anza kibarua kuiwinda Namungo Ruangwa leo. Huyo ni Mgunda aanza kibarua cha kuiwinda Namungo leo. Lakini Victor Osimhen kuondoka Napoli msimu huu wa joto. Hiyo ni habari ya kimataifa, ni Victor Osimhen kuondoka Napoli msimu huu wa joto. Mtibwa yazidi kupotea msimamo wa ligi kuu NBC ni baada ya kupigwa goli 2-1 na wenyeji JKT Tanzania katika uwanja wa Meja mstaafu Isamuhyo Mbweni, Dar es Salaam. Hiyo ni habari kutoka huko Mtibwa wazidi kupoteana ligi kuu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Nipashe na yenyewe kwenye michezo linaandika Pacome aibuka na afunguka mazito. Huyu ni Pacome Zouzoua afunguka mazito, ni wakati ikihusishwa na sakata la Yanga kufungiwa na FIFA kusajili. Huyo ni Pacome sasa aibuka na kufunguka mazito. Lakini Mgunda aiongoza Simba bila nyota 6. Mgunda aongoza Simba bila nyota 6. Lakini kimataifa Arsenal ilipambana hadi mwisho. Arsenal ilipambana itapambana hadi mwisho. Hiyo ni habari kubwa kwenye international. Pata nakala yako kwenye gazeti lako la Nipashe kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti na lenyewe linaandika kuondoka kwa makocha Simba. Gazeti lako la Nipashe limekuletea idadi ya makocha waliowahi kufundisha timu ya Simba Sport Club kwa misimu yao tofauti ndani ya gazeti lako la Nipashe. Lakini kuondoka kwa makocha Simba, tatizo lipo hapa. Kuondoka kwa makocha Simba, tatizo lipo hapa. Hapa amewekwa Mgunda huku yuko Matola. Lakini habari inaandika kuondoka kwa makocha Simba, tatizo lipo hapa. Kocha Yanga ataja siri ya Gamondi. Kocha Yanga ataja siri ya Gamondi. Lakini kwenye ratiba ni Namungo dhidi ya Simba leo saa 12 jioni viwanja vya Majaliwa. Lakini Tambo kibao kikapu Dar es Salaam. Hiyo ni habari ukurasa wa 13. Hiyo ni habari ukurasa wa 13 kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, ndio gazeti la michezo na linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.